Baada ya uongozi wa Simba Sport Club kutangaza kuachana na aliyekuwa kocha mkuu wa timu hiyo Mbelgiji Sven Vandenbroeck, imebainika kuwa uongozi wa timu hiyo upo katika mchakato wa kumshusha na aliyewahi kuwa kocha mkuu wa klabu ya Anderlecht ya Ubelgiji na Al Ahly ya Misri Rene Weiler ili kuja kuchukua mikoba ya Sven Vandenbroeck. Hii ni Sports Hit ya Talent Online TV. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, lakini pia ku turn on notification. Naam, ni kwamba Rene Weiler mwenye uraia wa Uswizi kwa sasa ana umri wa miaka 47, ambapo alistaafu kucheza mpira mwaka 2001 na alikuwa anamudu kucheza nafasi ya beki wa kati. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya Simba kilipiga story na Talent Online TV na kusema kuwa uongozi wa Simba kwa sasa upo katika mchakato wa kutafuta kocha mpya, ambapo kupitia CEO wa timu hiyo Barbara Gonzalez amependekeza jina la aliyewahi kuwa kocha wa Al Ahly Rene Weiler kuja kuifundisha klabu hiyo. Inadaiwa kuwa Barbara anaamini kuwa anaweza kumshawishi kocha huyo kwa kuwa ana ukaribu na Weiler uliojengeka baada ya CEO huyo wa Simba kuitembelea timu ya Al Ahly wakati kocha huyo alipokuwa akifundisha timu hiyo. Nukuu, anasema uongozi tayari umeanza mchakato wa kumpata kocha mpya kwa kuwa Sven kama unavyofahamu ameondoka ghafla na haikutegemewa kama angetoka kwa sasa timu ikiwa katika hatua ya makundi Afrika. Hivyo kutokana na hili la timu kuwa katika hatua nzuri, viongozi wanahitaji kupata kocha haraka iwezekanavyo. Hivyo mtendaji mkuu wa Simba ambaye CEO Barbara Gonzalez yeye alipendekeza jina la aliyewahi kuwa kocha mkuu wa Anderlecht ya Ubelgiji na Al Ahly Rene Weiler ili kuja kuziba pengo la kocha Sven aliyeondoka. Sababu za Barbara kulipendekeza jina la kocha huyo ni kutokana na uwezo wake mkubwa wa kutoa makombe, lakini kwa kuwa kocha huyo na CEO kuwa na ukaribu mkubwa kutokana na kiongozi huyo kuwahi kuitembelea timu hiyo wakati huo kocha Weiler alipokuwa akifundisha Al Ahly. Hata hivyo, kama uongozi ukikubaliana, itabidi kuangalia dau lake, kwani akiwa Al Ahly alikuwa analipwa mshahara mkubwa sana wa shilingi milioni 50 kwa mwezi. Tukifananisha ama tukifikiana kwa maana ya kupunguza kidogo hiyo fedha, basi anaweza kuja, na ikiwa tofauti basi tutaangalia sehemu nyingine, alikilisema chanzo hicho. Lakini pia tuliweza kumtafuta Barbara Gonzalez juu ya taarifa hizo, simu yake tuliweza kumpigia na haikuweza kupokelewa kwani iliita kwa muda mrefu. Lakini pia Rene Weiler yuko vipi? Ni kwamba Rene Weiler kwa sasa yupo huru akiwa hana timu baada ya kufukuzwa kazi Oktoba mwaka jana na Al Ahly ambayo alijiunga nayo Agosti 2019, akifanikiwa kuiongoza timu hiyo katika michezo 44, akishinda michezo 34, akitoa sare michezo 8 na kupoteza miwili. Kocha huyo pia akiwa na Al Ahly alifanikiwa kutwaa makombe mawili, alitwaa la ligi kuu ya Misri katika msimu wa 2019 2020, lakini pia akishinda kombe la FA la Misri, huku katika ligi ya mabingwa Afrika akifikisha timu hiyo katika hatua ya nusu fainali. Vipi kwa Rage? Rage atoa naye neno ni kwamba mara baada ya klabu ya Simba kutangaza kuachana na kocha wake Sven, aliyewahi kuwa mwenyekiti wa klabu hiyo Ismail Aden Dragen amesema kuwa kocha ameondoka wakati ambao timu ilikuwa inafanya vizuri, hivyo atakayekuja anatakiwa kuwafunika wote waliopita. Kiukweli sio maamuzi mazuri kwa kipindi hiki, lakini wakati mwingine tunatakiwa kukubaliana na vitu vinavyokubalika. Lakini ukitazama wakati huu Simba ilikuwa ikifanya vizuri, kwa hiyo kuondoka kwake kuna ulakini kidogo. Hivyo kocha ambaye atakuja anatakiwa kuifahamu vyema Simba, wachezaji na mazingira yote ya nchi yetu. Hiyo itasaidia kwa upande fulani timu kukaa muda mfupi kabla haijaingia kwenye mfumo wake. Kwa mashabiki wa Simba, tujifunze kunyamaza na tuendelee kusapoti timu wakati huu, alisema Ismail Aden Rage. Hii ni Sport Hit kutoka Talent Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari usha subscribe. Sina la ziada, naomba tu nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya Talent Online TV. Pia niseme kwa heri.